Karibu sana rafiki yangu katika kipindi hiki cha siku ya leo, ambapo leo nataka kuongea na wewe kuhusiana na kushindwa. Yes, kushindwa. Najua hili ni somo ambalo wengi hawapendi kuliongelea. Hawapendi kuliongelea kwa sababu mara zote watu wanapenda kusikia kuhusu ushindi. Wanapenda kusikia kwamba wanashinda. Ndiyo maana tukiangalia kwa mfano mechi ya juzi, mechi zikiwepo kama mechi ya juzi ya Simba na Yanga, wale wanaofungwa wanajisikia vibaya kwa sababu hawapendi kushindwa. Wanapenda mara zote wawe wanashinda. Lakini kitu kimoja nilichokuja kukigundua kwamba nyuma ya ushindi mkubwa, nyuma ya ushindi kuna kushindwa, kushindwa, kushindwa. Nimeandika mpaka kitabu kizima kabisa kinachozungumzia juu ya hilo eneo. Kinaitwa Nyuma ya Ushindi Kuna Kushindwa, Kushindwa, Kushindwa. Tena sio kushindwa mara moja. Na kuna watu wamepitia kushindwa kwingi sana kuliko hata ambavyo wewe unaweza kuwa unadhania kwamba labda umeshindwa, umeanguka. Inawezekana umeanguka mara moja, mara mbili, halafu umekata tamaa, umeamua kurudi nyuma, umenyosha mikono juu kwamba sasa ndio basi tena. Sichukui tena hatua nyingine yoyote. Habari njema ni kwamba kushindwa ni fursa, kushindwa ni pesa, kushindwa ni biashara, kushindwa ni hatua moja ambayo inakupeleka katika kule unapokuwa unataka kufika, kama utakutumia vizuri. Kuna watu wengi sana wameshindwa katika maisha, lakini hawakuishia tu kwenye kushindwa. Badala yake walichukulia kule kushindwa kama sehemu ya wao kuendelea kupambana ili waweze kufanikisha yale waliyokuwa wanataka kuyafanikisha. Kitabu hiki hapa kinaitwa Watu 60 Walioshindwa Karibia Katika Kila Kitu, Lakini Bado Wakashinda kwa Kishindo. Walishindwa karibia katika kila kitu walichogusa, lakini bado wakashinda kwa kishindo. Na hiki kitabu kimeainisha watu 60 ambao walikumbana na kushindwa kwa kila namna, walikumbana na changamoto nyingi, walikumbana na kikwazo cha kila namna, kiasi kwamba changamoto zao, yani wakianza kuzieleza, unaweza ukawaonea huruma. Badala ya wewe kuonewa huruma, wewe ukawaonea huruma. Lakini hawakukata tamaa, walizidi kusonga mbele mpaka kuhakikisha kwamba wameweza kufanikisha malengo na ndoto zao kubwa. Ni watu 60 walioshindwa karibia katika kila kitu, lakini bado wakashinda kwa kishindo. Humu kuna watu wengi sana. Kwa mfano hapa namba 26 yupo huyu Sylvester Stallone. Story yake ni very inspiring sana, ukiisoma utaweza kujifunza mengi sana kutoka kwa huyu jamaa. Namba 57 Eleanor Roosevelt, utakutana na mambo mengi kutoka kwa huyu jamaa. Kuna story moja binafsi naipenda sana, naipenda mno. Jamaa aliyeshindwa, alishindwa sana, anaitwa Sixto Rodriguez. Namba 24 kwenye hiki kitabu, mtu namba 24 alishindwa. Ngoja nikupe story kidogo. Ngoja nikupe story kidogo, lakini story nadhani ni rekodie video yake ya tofauti. Anyway, Stori yake itakuwa katika video inayofuata. Lakini huyu jamaa alishindwa hatari sana, lakini hakukata tamaa mpaka baadaye akaja kuibuka kinara na kidedea mkubwa sana katika eneo la mziki. Akina Henry Ford utakutana naye ukurasa wa 37 hapa, mtu namba 8. Yes. Of course kuna watu wengi sana, akina JK Rowling mtu namba 4, akina Thomas Edison mtu namba 1 katika hiki kitabu, akina Colonel Sanders na wengine wengi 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 sana, akina Arnold Schwarzenegger, wote tunao katika hiki kitabu. Of course ni watu 60 ambao tumewafanyia utafiti wa kina, tukafuatilia mambo mengi sana kuhusiana na maisha yao. Of course, kwa mfano mtu huyu hapa namba 27, Helen Keller, story yake ni story ya siku nyingine, na watu wengine wengi sana. Ni watu 60 walioshindwa karibia katika kila kitu, lakini bado wakashinda kwa kishindo. Stori zao zote zipo katika hiki kitabu. Mafunzo ya kupata kutoka kwa kila mmoja yapo katika hiki kitabu na mengine mengi sana. Hakikisha unapata nakala yako. Kupata nakala ni rahisi sana. Tuwasiliane kupitia namba ya simu 0684 408 755. Mimi naitwa Godius Rweyongeza kutoka Songa Mbele. Tutembelee, tupo Morogoro mjini, eneo linaitwa Mafiga Tanki Bovu, lakini pia mtandaoni tunapatikana kupitia www.songambele.co.tz. Namba ya simu ni 0684 408 755. Jipatie nakala yako mapema sana. Kumbuka ni watu 60 walioshindwa karibia katika kila kitu walichogusa, lakini bado wakashinda kwa kishindo. Asante sana na uwe na wakati mwema.